Pata maelezo kamili ya kujiunga na hili darasa letu la cupcakes pamoja na keki za vipande. Nitawekea link hapo kwenye description box ama kwenye comment. Nenda utaingia moja kwa moja kwenye group letu la mapokezi. Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu Mapishi George's Kitchen. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki. So leo tutapika keki kwa kutumia blender. Yani tutachanganya vitu vyetu kwenye blender, na kama hapo unavyoona tuna sukari gram 70. Leo nitajitahidi sana kuwaelekeza kutumia, yani kupima kwa kutumia mizani. Hii ni mizani ya gram. Alafu nitachukua bata kiasi cha gram 70. Alafu nitaweka katika blender langu. Baada ya hapo nitaweka sasa mayai. Nimetumia mayai matatu, lakini hapo nimeweka kwanza moja, alafu nitachanganya kwa takriban sekunde 30. Alafu nitazima na kuweka sasa mayai yaliyobaki. Unaweza ukaweka mayai yote. Nikishaweka mayai yangu hayo yote mawili yaliyobaki, nitafunika vizuri na kublend almost kama dakika 2 mpaka 3. Mchanganyiko wangu utakuwa tayari. Baada ya dakika 2 ama 3 utachukua sasa mchanganyiko wako na kuweka kwenye bakuli, maana hatutaweza kuweka unga huko huko, hatutaki unga wetu upige sana. Baada ya hapo nitaweka sasa ladha ya zabibu kama drops 5 ama 3 hivyo, na vanilla kijiko kimoja cha chai. Sio lazima kuweka flavor ambayo mimi nimeweka, unaweza kuweka vanilla tu peke yake na keki yako ikawa vizuri tu. Utachanganya sasa hivyo na kuweka unga. Nimetumia unga gramu 125, unga wa ngano. Nitaweka kidogo kwanza, afu nitachekecha. Nikishachekecha nitaanza sasa kuchanganya hivyo taratibu. Unaenda upande ule ule ambao ulikuwa unachanganyia, yani kama ni kulia unaenda hivyo hivyo kulia mpaka utakapomaliza kuchanganya mchanganyiko wako wa unga. Alafu nitamalizia sasa unga uliobaki. Alafu nitaweka na baking powder nusu kijiko cha chai. Alafu nitachekecha vizuri na kuanza kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo nitaweka maji. Nimetumia maji robo kikombe. Unaweza kuweka maziwa ama maji kama nilivyoweka hivyo. Baada ya kuchanganya vizuri kama hivyo, mchanganyiko wako utakuwa uko hivyo, yani uko soft sana. Alafu nitagawa tu kiasi kama kijiko kimoja cha chakula, alafu nitawekea rangi ya papo kiasi tu kwa ajili ya kuleta ile maana ya zabibu. Kwangu mimi ninapendelea hivyo. Ni presentation yako tutakavyopenda kwenye keki zako. Baada ya hapo nimepaka vibilauri vyangu ama hivyo vikombe vya chuma mafuta pamoja na unga. Alafu nitaweka kila kibilauri robo kikombe ya mchanganyiko wangu wa keki kama hivyo, umeona. Baada ya kumaliza nitachukua sasa ule mchanganyiko wangu wa papo, nitaweka tu kiasi hivyo kidogo kidogo, umeona, kidogo tu kuweka pale katikati. Alafu kishamaliza nitachukua tena robo kikombe cha mchanganyiko wangu wa keki, alafu namalizia kwa juu, nafunika ule mchanganyiko wa papo.
Unaona hivyo, taratibu tu. Na hapo oven langu tayari nilishali preheat kwa muda wa dakika 5 na liko tayari. Kwa moto wa 180 nitaoka kwa dakika 30. Keki zangu zitakuwa ziko tayari kama hivyo unavyoona hapo, moto wa juu na chini. Na zitakuwa ziko tayari kama hivyo. Na kama utataka kujiunga na darasa la cupcakes za biashara pamoja na zile keki za vipande vipande, nitawekea link hapo kwenye description box ama kwenye comment section, alafu utaingia ili kujiunga kwenye group la mapokezi. Jitahidi sana kujiunga hivyo, na nitawapa maelekezo mengi na mazuri zaidi ya namna kujiunga kwenye darasa letu kwenye hilo group la mapokezi. Kama unavyoona hapo, keki zetu zimeiva vizuri, nimesubiria zimepoa, na keki ni sponge na ni laini sana. Unaweza ukapika bila hata kuwa na mashine sijui ya kukorogea, ama unaweza ukapika hata bila kuwa na oven, unaweza ukaoka tu kwenye mkaa ama kwenye gesi. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia, na watakia siku njema. Bye bye.